Mle kuna ngoma inaitwa Kadi na Uarozi.
Yeah.
Nilimshirikisha Lady Jaydee. Ilikuwa ni shughuli fani ya simu moja. Jide, tuna ngoma hapa nataka nifanye. Akaniambia unaweka ni ngoma kali nakuja studio to record. Kwa hiyo ile respect alionipa, ule ushirikiano alionipa umenifanya mimi nimekuwa namweka katika fungu la watu wa tofauti kidogo, watu ambao wanazingatia kwamba if you surely got what it takes, kwa yeye kushirikiana na wewe, anashirikiana na wewe. Hiyo ni love ya hali ya juu sana. Na unajua watu wengi huwa wanatumia neno kwamba nimekuja kumsupport. Si sawa kutumia neno nimekuja kumsupport kama umekuja sehemu ambayo una uhakika utaenda kuenjoy. Kwa mimi nimekuja kuenjoy.
Nice.
Sijui umenielewa vizuri.
Kwenye ngoma yako ya Kiberiti kuna sehemu mama yetu anakuuliza umewezaje kusurvive kwa miaka yote hii bila kiki bila nini.
Yeah.
Mi nitalitwist swali, unadhani Lady Jaydee amewezaje kusurvive kwa miaka yote 20 na kuendelea kuwa dada ambaye atakumbukwa?
Ndio haswa kitu ambacho nitaka nikiongelea hapa. Kama ambavyo unajua game letu lina changamoto nyingi. Wasanii wa kike especially wanakuwa wanapata kashfa nyingi kwamba huyu amelala kwa producer, mara sijui inabidi ufanyeje, uonge penzi ili uweze kusogea. Amedumu miaka 20. Ameweza kuonyesha utofauti kwamba it's actually possible kwa msanii wa kike kukaa katika game, kudumu na kuweza kufanya mambo makubwa na akawa msanii mkubwa pasina kuwa na scandals zozote. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri sio tu sisi wasanii wa kiume tunapaswa kuja hapa kusherekea. Nafikiri hata wasanii wa kike inabidi wamtumie Jide kama kioo cha kujitazamia kwamba it's actually possible kwenye game ambayo linasemekana kuna uhuni mwingi, unaweza kama mtoto wa kike ukaingia ukafanya vitu vyako na vikafanikiwa katika kiwango cha juu sana.
Nice. Kubwa sana. Kwenye hiki kipindi pia ni kipindi ambacho kuna campaigns na all that. Kuna washikaji zako ambao wameingia kwenye siasa. Natamani kujua kwanza take yako ni nini kwao.
Wametimiza haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la msingi, si jambo la kuwabeza. Ijapokuwa wengi mmefurahia wajumbe walivyowafanyia wale wengine, lakini yote maisha.
Yeah.
Ndio nachoweza kuambia hicho.
Farida hana mpango one day kuja kuwa mgombea wa nafasi yoyote ya siasa?
Mara nyingi huwa naambia watu kwamba mimi siasa it's not my forte, yani sio mambo yangu. Mimi naamini kwamba kama nitapata mashabiki ambao wananiaminia kwa kunisupport kabisa, kwamba nafanya madude yangu kama haya, wanakuja natoa maalbamu wananunua na nini, naweza kubadilisha maisha ya jamii yangu pasina kuingia mjengoni. Alafu nahisi no disrespect kwa wanasiasa, lakini nahisi ili mtu uwe mwanasiasa inabidi uwe kama una uongo fulani pia hivi. Sasa sio vitu vyangu mimi hivyo, sijui umeelewa vizuri, sio vitu vyangu.
Nice. Kwenye juzi wakati tumeenda kwenye kampeni za Mwana FA Muheza, kuna moja kati ya video ilipostiwa kwenye account ya Askofu TZA. Akawa anasema kwamba mheshimiwa, sasa hivi umebadilisha playlist yako, ngoma zile za kigumu kama za kina FID Q sikilizi kabisa. Akasema asikilizi kabisa. Ni rafiki yako sana. Natamani kufahamu take yako baada ya kuitazama ile video.
Mimi nilicheka tu kwa sababu Mwana FA ukimfuatilia vizuri utagundua kwamba ni mtu ambaye anamsikiliza FID Q sana. Umeelewa vizuri. Na pia kwa bahati mbaya au nzuri ni mtu ambaye amebahatika anajua paka mangoma ya FID Q mengine ambayo hajawahi kutoka. Kwa hiyo ni alikuwa ananitania tu mshikaji wake sipo, akaona cha atafute namna ya kunitumia ujumbe kwamba bana tupo huku na wewe haupo, na nimemind kwa nini mimi nipo huku na wewe haupo. Kwa akaamua kuja indirect kwa style ile, lakini it's all love, it's all love.
Nilipiga story na moja kati ya msanii wa Bongo Flava, akaniambia anatamani kuona kama itatokea Mwana FA anapita kwenye ubunge, basi anatamani rais amteue kuwa waziri wa habari, sanaa na tamaduni na michezo. Nikasema kumbe inaweza ikawa hivyo. Wewe take yako ipoje kwenye hili?
Mimi nafikiri kabla sijaja katika hiyo take labda nimuongelee Mwana FA kidogo. Ni moja kati ya wasanii wachache ambao nishawahi kuwatembelea majumbani kwao mara kwa mara, dakika moja niko, dakika moja tu. Mara kwa mara, na unajua huwa tunasema kwamba it begins at home, inaanzia nyumbani. Ukienda kwa Mwana FA unagundua kabisa kwamba baba yuko nyumbani. Kuna heshima, baba yuko nyumbani, kuna jinsi ambavyo baba kama baba anakuwa responsible na family na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia ukiangalia background yake na historia yake alikotokea mpaka alipo hivi sasa, unaelewa kabisa kwamba ana kitu special ndani yake. So definitely mimi binafsi naweza kumuendorse Mwana FA kwamba anastahili kukaa Muheza na anastahili kuwa hata waziri wa habari. Umeelewa vizuri, kwa sababu yupo katika tasnia, anajua nini tunapitia na kila kitu. Ukiniuliza mimi tunapitia nini hivi sasa, nitakwambia kwamba tunahitaji rasimu.
Tunahitaji kurasimishwa, sijui umenielewa vizuri, ili tuweze kutoboa tu. Tuna maisha yale ambayo ndugu zetu wa vijijini wanajua tunayo. Ndugu zetu wa vijijini wanajua sisi tuna maisha, kwa sababu wataona kama TV kwa anaweza kupiga mzinga kwamba kama anaomba milioni 10. Sijui umeelewa vizuri. Sasa unapomwambia hauna, anaona kabisa kwamba wewe umeamua kumpunguza. Lakini naombeni mniamini mimi, inawezekana kabisa kama tukirasimishwa, mizinga hiyo ikaeleweka.
Nice. Labda tukutakie usiku mwema na moment to enjoy.
Bana, shukrani sana, tuko pamoja. Asanteni sana.
Please, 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 please. Kaongea bwana.